Naam, bila shaka utakuwa unakumbuka kuhusiana na kitu ambacho kilitokea kwa babu wa TikTok, mzee Bablum Kisauji, moja kati ya ma-influencers ambao wamepata umaarufu mkubwa sana kutokana na content ambazo alikuwa anazipandisha katika ukurasa wake wa TikTok. Ni kwamba Bablum Kisauji bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana mitandaoni. Sasa hivi karibuni bwana aliingia kidogo matatizoni kutokana na baadhi ya content ambazo alizipandisha katika ukurasa wake wa TikTok nadhani, lakini pia zilisambaa zaidi katika ukurasa wake wa Instagram akiwa yuko na wadada, akiwa anacheza na watunza na washika na wapakata na vitu vingine kama hivyo. So hii bwana watu wengi sana hawakuipenda, ukizingatia kwamba yeye ni mtu mzima, lakini pia sio maadili mazuri sana kwa mtu mwenye fanbase kubwa kama yeye na watu wengi wanamfuatilia kuyafanya mitandaoni. Ni kitu ambacho kinakuwa kama vile kinapotosha maadili kwa namna moja au nyingine. Na of course hicho ndo kitu ambacho tulichokiona, na maana baada ya Bablum kuposti hivyo watu wengi sana wakawa wanatagi Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwamba walione hilo na wazungumze kitu au wafanye chochote kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa vinasambaa mitandaoni vikimwonyesha mzee Bablum Kisauji akiwa yuko na yale mambo anayoyafanya. Kwa hiyo moja kwa moja Baraza la Sanaa likamtumia barua ya kumuita kufanya naye kikao, kuzungumza na yeye, na of course aliitikia wito. Baada ya hapo, baada ya kuzungumza, Baraza la Sanaa likatoa habari kwa jamii kwa ujumla, ambapo wakazungumzia hii issue kiundani zaidi na hukumu ambayo ilikuwa imetolewa dhidi ya mzee Bablum Kisauji. Kuhusiana na hukumu kwa mzee huyo Bablum Kisauji, ambapo tarehe 22 Julai mwaka huu wakatoa taarifa kwamba kufungiwa kwa msanii Seif Kassim Kisauji ama babu wa TikTok kwa kosa la ukiukwaji wa maadili, taarifa kwa umma. Wakaendelea hapa wakasema kwamba, maana hapa ninataka nikuelezee kitu ambacho mzee Bablum Kisauji alichokifanya baada ya hukumu hii kutolewa. Ushaelewa? Nataka nikupe habari kuhusiana na kitu ambacho mzee Bablum Kisauji amekifanya baada ya hukumu hii kutolewa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. So hapa wakaelezea kwamba Baraza la Sanaa la Taifa kupitia sheria namba 23 ya mwaka 1984 na maboresho yake ya mwaka 2019 ina mamlaka ya kusimamia maadili ya kimsingi kwenye sekta ya sanaa kwa kanuni ya 25 1 mpaka 8 ya kanuni za baraza hilo la sanaa la taifa za mwaka 2018. Mnamo tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huu 2024, Bwana Seif Kassim Kisauji aliitwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuhusiana na ukiukwaji wa maadili akiwa kama msanii aliyesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa kwa usajili namba hizo hapo. Ukiukwaji huo wa maadili ni kinyume cha kanuni ya 25 kifungu cha 6 na mwongozo wa uzingatiaji wa maadili katika kazi za sanaa za mwaka 2023. Baraza la Sanaa baada ya kujiridhisha kuwa alitenda kosa la kimaadili imefikia maamuzi yafuatayo. 1. Kumfungia kuto kujihusisha kufanya kazi za sanaa ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2024. 2. Kumtoza faini ya shilingi milioni 3 kwa kutenda kosa la kimaadili na anatakiwa kulipa faini hiyo ndani ya siku 7 kuanzia tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2024. Baraza limekwisha toa na kuzindua mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa ambazo zinapatikana katika tovuti yetu. Hiyo hapo wameiandika hapa tovuti. Hivyo ni jukumu la kila msanii na mdau wa sanaa na jamii kuzingatia maadili ya kazi za sanaa. Imetolewa na Katibu Mtendaji Dr. Kedmon Mapana, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. So hicho ndio kitu ambacho kilitokea, ni kwamba baraza lilitoa hukumu hiyo ya kumfungia mzee Kisauji kwa muda wa miezi 6 asifanye kazi zozote za kisanaa ndani na nje ya nchi, lakini pia faini ya milioni 3 ambayo ilipwe ndani ya siku 7. Sasa baada ya hapo ni kwamba mzee Kisauji bwana ikabidi pia aombe radhi kupitia mitandao ya kijamii. Nataka hapo umsikilize ye mwenyewe akizungumza kuhusiana na pale alipoteleza, akiomba radhi kuhusiana na kitu ambacho kimetokea, na Ameeleza mambo mengi sana kuhusiana na hii situation, nataka hapo msikilize.
Wa Tanzania, jina langu naitwa Seif Kassim Kisauji almaarufu kama Babu wa TikTok. Juma lililopita Baraza la Sanaa la Taifa lilinipa adhabu ya kutokana na video clip ilionekana mimi nikikiuka maadili ya Mtanzania. Nimeipokea adhabu hiyo kwa mikono miwili. Pamoja na kupokea adhabu hiyo, naomba kuchukua nafasi hii kuwaomba radhi kwanza serikali yangu ya Tanzania, BASATA, na kwa watu wote waliokwazika na video ambayo ilinionyesha Babu wa TikTok nimerekodiwa na kusambazwa. Kwa tafsiri yangu niliona ni sehemu ya kawaida ya sanaa, na hasa sisi watu wa pwani. Na nimekuwa nikifanya hivyo vitu nikiamini mashabiki zangu wanafurahia na wanaburudika. Hata hivyo, baada ya kuitwa na BASATA nimejifunza kuwa maudhui kama yale ni madhara kwa jamii na yanakatazwa kutokana na mwongozo na maadili ya kwa BASATA. Kwa mara nyingine tena naomba radhi wote waliokwazika na klipu zile na waahidi kuwa hazitojirudia. Aidha, nimeona kuna watu wanachukua klipu zangu za zamani wanazisambaza kwa sasa hivi. Nataka niwahakikishie, baada ya tangazo la BASATA, babu yenu hajarekodi video hata moja. Kwa hiyo wanaofanya hivyo naomba waache mara moja, kwa sababu nia ni kujenga, wasiniharibie mahusiano yangu mimi na walezi wetu BASATA. Nawapenda nyote. Mimi Babu wa TikTok kwa sasa nakuja kivingine, na naomba BASATA wafikirie kunipunguzia adhabu, kwa sababu nia ni kujenga, sio kubomoa. Nawapenda nyote, kazi iendelee. Ndugu
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Babu wa TikTok mzee Bablum Kisauji kuhusiana na hukumu ambayo amepewa na mambo ambayo yanaendelea. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna watu hapa wamekuja wametoa maoni yao. Kwa mfano hapa Matonya, Tonya mbili ameandika kwamba sisi tumepokea msamaha wako na tunafikiria namna ya kukupunguzia adhabu. Alafu kaka moja ya kucheka akasema kwamba big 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 bro, pole sana, hili nalo litapita inshallah. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba hapo umetumia hekima safi sana, ila ukicheza tena na watoto wetu hatutokuelewa. Kuna mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. Kuna jamaa hapa amekuja amesema kwamba bwana, muulize Doto Magari kilichomkuta, usifanye hayo mambo bwana, haipendezi. Kwa mtu anasema bwana, usikubali bwana, mbona ni kawaida. Kwa mtu anasema mzee ana hekima sana, mimi nimependa kwamba ameomba radhi. Yeah, of course mimi nikionaga watu wakifanya makosa afu wakiomba radhi wazi kama hivi inapendeza. Yaani ni kitu ambacho kinaonyesha busara na mtu yuko very matured na ametambua alichokifanya sio sawa. So comment ziko nyingi sana hapa, lakini nataka nikupe nawe pia nafasi ukiwa kama mdau, hebu tuambie, weka maoni yako na wewe katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.